Umezungumza kuhusu umoja. Miongoni mwa vitu ambavyo kidogo vimekuwa na kelele nyingi ni kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa. Wale ambao wameungana nao kuunda serikali, ni malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba kuna mambo yao hayaendi vizuri, kuna vile ambavyo mlikubaliana haviendi sawa. Natamani uzungumze kidogo, unaionaje afya ya serikali ya umoja wa kitaifa kati ya muungano wa CCM na ACT Wazalendo?
ACT Wazalendo wasipoongea japo kwa kuzusha hawataweza kuitwa wapinzani, na wasipoitwa wapinzani watashindwa hata kupata ruzuku. Kwa hiyo ni haki yao, wana uwezo wa kuita nyekundu ikawa buluu na buluu ikawa nyekundu, lakini ndani ya nafsi zao hata ukikaa nao mmoja mmoja wanakwambia hasa Dr. Mwinyi anaupiga mwingi. Na ukitaka uthibitishe hilo, ACT wanajaribu kusema kwamba wanamkubali Samia Suluhu mama yetu rais wa jamhuri kuliko Dr. Hussein Mwinyi, lakini ndio ule ule mchuzi nala nyama haramu, si ndio? Kwa hiyo ni wajibu wao. Muda mwingine wanatoa hoja za msingi na zinashughulikiwa, na ndio hapo tunapoumiza vichwa kwamba wanapotoa hoja za msingi zikashughulikiwa, wanaona hawa vipi, walitaka labda tukwazane nao. Wanapotukana sisi tunakaa kimya, hapo ndio tunapoumiza vichwa. Wanapotukosoa tunakosoleka, na ndio maana wanabwata, na akibwata ndio wanapopata ruzuku yao nao katika maisha yao, maisha yanaenda. Yale mazuri tunachukua, yale ambayo tunaona hayana msingi, chama chetu kimetuelekeza tukae kimya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.